Maana aliyotaka kuwawekeza waendelee na mshikamano huo. Hiyo ndio tunakuja, ndio sala yetu kubwa vile vile tunayoitoa, na ndio inawezekana, ndio sababu tuko hapa. Msingekuwa kitu kimoja, tusingekuwa hapa. Kila mmoja angesema angekuwa vyake vyake vyake, lakini kwamba ameweza kuja kama familia kuja kuwakumbuka, inaonyesha ule mshikamano ambao unaendelea na ambao mnapaswa kuulinda na kuenzi na kuenzi. Ni kitu, ni tunu. Upendo na mshikamano ni tunu, na ole wake yule anayetaka kuvunja ule mshikamano, hapo inakuwa ni shetani ambalo tunaomba hata siku moja lisiwakaribie, lisiwaingilie. Hivyo tunawaombea sana. Jambo la kwanza, hata kwa namna ya pekee watoto wake waendelee na huo mshikamano, waendelee na ule umoja, waendelee na yale malengo yaweze kufika.
Neema yako Mungu inanifariji. Neema yako Mungu inanihifadhi.
Dr. Julian tutakumbuka kwamba alifariki tarehe kama ya leo mwaka 2018. Kwa hiyo umekuwa utaratibu wetu kama wanafamilia kwa ajili ya kuadhimisha siku hii kwa kumwombea ili kusudi apumzike kwa amani.
Lakini pia tumshukuru Mungu kwa kuanzisha hiyo shule ambayo iko Bunazi. Ni shule ambayo watoto wetu sehemu ile yote watakwenda kuvuna elimu mahali pale, na hilo tunamshukuru Mungu.
Naishi kwa neema yako, neema yanitosha. Naishi kwa neema yako, neema yanitosha.
Baba Askofu amewaasa watoto wa Mzee Bujugo kuwa na umoja mlionao na mshikamano mlionao kuendeleza, ili Mzee Bujugo na mke wake Anet waweze kuendelea kuishi katika ninyi. Kama mnavyoona hapa tuko kamili. Kipo chama, yapo makanisa kwa maana ya KKKT, Katoliki, na yupo imamu hapa wa msikiti. Na Mzee Bujugo ndiye alivyoishi. Yaani alikuwa ni mtu wa mchanganyiko kamili mzuri. Na kwa sababu hiyo tukiwaona ninyi tumuone Dr. Bujugo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baba.
Naishi kwa neema yako, neema yanitosha.
Kwa kipekee ningependa kuwashukuru nyote kwa kufika kuungana nasi, na tumewakilisha ndugu yetu wengine. Msione tuko wawili, tuko saba, lakini majukumu na kazi, na wengine wamesafiri wako nje ya nchi, lakini wote wanatuma shukrani zao sana. Kwa kweli leo ni mwaka wa 3 kwanza tumempoteza baba yetu, lakini mnatufariji sana, mnatufariji sana, na naomba bado muwe nasi, na sisi tupo nanyi. Sisi ni wana Maruku, sisi ni wana Bunazi, sisi ni wenzenu. Kwa hiyo nawashukuru sana, naomba mzidishe upendo. Tupo pamoja, na baada ya hapa kuna zawadi ndogo tumewaandalia, naombeni mtaipokea pia. Asanteni sana.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Askofu, Mheshimiwa Parokia na ndugu jamaa na marafiki wote mliofika leo. Napenda kuwashukuru kwa dhati kwa kuonyesha upendo mlioonyesha leo. Na kwa niaba ya familia kama Jackie alivyosema, na nadhani wote watashukuru, watapata ujumbe kwa watu waliofika leo. Basi na mengineyo ya kusema, baadhi ni kuwashukuru wote.
Naishi kwa